Ya kaunti ya Kwale imewataka wakaazi kufuata sheria katika harakati za kupunguza mizozo ya ardhi katika kaunti hiyo na kuepuka njia za mikato. Gavana wa kaunti hiyo Fatuma Achani amesema serikali yake inashirikiana na serikali kuu kutatua mizozo ya ardhi na kuwataka wenyeji kuepuka kuchukua hatua mikononi mwao. Hii ni baada ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC kurudisha ardhi ya wananchi katika visiwa vya Chale na Kisite Mpunguti. Waliongea hayo katika sherehe ya kumtawaza Wilfred Nyakango kuwa kiongozi wa jamii ya Wakisii katika kaunti ya Kwale. Jamii ya Kisii inasema imewekeza katika kaunti hiyo kwa miradi mbalimbali na kutaka kushirikishwa katika maamuzi ya miradi ya maendeleo katika kaunti hiyo.
Kuna wengi wenu hapa mmenunua mashamba hapa, mliuziwa mashamba na mkanunua, lakini sasa hivi kumeanza vuguvugu la watu kusema sisi tunataka kutetea ardhi za Wadigo, tunataka kutetea ardhi sijui za kina nani. Ndio huwa nawaambia jamani, haka pole pole, si wote walioiba mashamba, wengine waliuziwa mashamba kihalali.
Vile maombi yenu mumesema, sisi tumeyasikia, mama ameyasikia hapa, atayafanyia kazi upande wake wa serikali, na mimi hichi kiofisi yangu hapa kidogo ya ubunge hapa pia nitayafanyia kazi. Tutajaribu kuincorporate Wakisii na zile kabila nyingine zote, kwa sababu tunaamini nyinyi ni wenzetu.
Hapa ni nyumbani na tumewekeza hapa kusema kweli, na tungetaka pia kuwa integrated to feel part and parcel. Hii ya kusema watu fulani watu fulani, nafikiri inakoma, lakini tunaona unatupenda.